Kimya cha mkongwe wa muziki Nyota Ndogo kimekuwa kikiumiza watu wengi sana vichwa, mashabiki na vile vile pia washikadau katika tasnia ya burudani, kwa sababu watu wengi wameona maybe Nyota Ndogo amekuwa akilemewa ama amelemewa na mziki. Wengine pia wanaona kwamba maybe aliamua tu kustaafu, na pia vile vile wengine wameona kwamba ni kwa sababu siku hizi amekuwa sana busy katika kuendeleza biashara yake katika mambo ya ujenzi na chakula. Sasa basi siku ya Alhamisi tu juzi kulikuwa na launch ya ngoma ya Jitume ambayo ni ngoma ya Ali Mahaba na Chipukizi Akila, ambao wote hao ni wasanii ambao wako katika ATL Music. Sasa katika hiyo launch hiyo Nyota Ndogo aliweza kufunguka na kusema kwamba ama aliweza kutoa dalili ya kusema kwamba amestaafu na maybe tayari ashaona mrithi wake. Hii ni kwa sababu katika launch hiyo kuna mwanamuziki vile vile chipukizi ambaye anaitwa Hadasa alipiga bonge la show. Yaani nitakuwa sikosei na ni wazi kwamba Hadasa ndio alikuwa artist of the night, japokuwa haikuwa launch yake, lakini alikuwa artist of the night kwa sababu wapo ambao waliperform vizuri na kupigiwa shangwe, lakini Hadasa da alikonga watu wengi sana, aliua. Sasa basi alivyokuwa amemaliza kuperform, ambayo ilikuwa actually performance yake ya pili, kwa sababu aliimba mara ya kwanza watu wakashangilia, lakini baadaye mafans wakaomba Hadasa arudi tena stage. Sasa basi alipomaliza performance yake Willy M Tuva mzazi ikabidi amshikilie pale stage, na ikabidi akamuita Nyota Ndogo akamuuliza.
Hadasa unaweza ukamzungumziaje?
Anaimba vizuri sana, alafu nimependa hiyo ana ukosti ndani.
Ana represent alipotoka.
Ana huo ukosti ndani, ambayo hiyo ndio kitu ambacho kinafanya mpaka leo nikisimama kwenye stage Nairobi wanasema all the way from the coast. So hicho ndio kitambulisho chake, alafu ameiweka ndani ya hiyo beat. Sasa ni kama Nyota aimbe kwenye beat ya hip hop, lakini ametangulia. Sasa nikisema nimeretire, si mnakubali?
Ngoja kwanza. Eti unasema umeretire?
Nikisema nimeretire, si mnaniachilia kwa roho safi? Maana kuna watoto ambao ni wakali kwa sasa.
Ngoja. Hatutaki uende. Unataka Nyota Ndogo aache mziki? Alright, Adasa.
Ama kolabo. Tufanye kolabo.
Adasa. Kitu gani ambacho unaweza kumzungumzia Nyota Ndogo?
Nyota Ndogo ndo by the way amekuwa akini inspire sana. Sasa nashangaa kwa nini amenyamaza, kwa nini umenyamaza, kwa nini Nyota Ndogo naniumiza?
Nimenyamaza kwanza kwa sababu naamini kuna vipaji vingi. Alafu tunajua tena Mombasa kuna mambo mengi. Kuna time mlikuwa hamtaki kusikia msanii yoyote wa kike isipokuwa Nyota Ndogo. Mpaka ikawa tunasutwa mpaka sehemu tunapokaa. Kwa hivyo nikasema nichukue break kwanza, sio sababu hiyo peke yake. Game imechange, lazima tukubali. Kwa hivyo tukirudi Nyota Ndogo nyuma, zile nyimbo ambazo niliziimba miaka 15, nikirudi saa hizi kuimba zile zile nyimbo nitabuma. Kwa hivyo lazima niende na time na niangalie pia, nisiseme nisije nikarudi na wamlambezi na wamnyonyezi. Sawa? Kwa hivyo naangalia industry. Unaambiwa siku zote hauwezi kuwa juu siku zote. Kwa hivyo mimi pia kama wanasema mkongwe, nimeshafika hapo kuitwa mkongwe. Bado kama mkongwe pia naisoma industry, nione ni vipi nitakavyorudi bado na heshima yangu.
Legend.
Alafu dada, hata uwe na sauti vipi, hata udance vipi, nitakuacha na neno moja, heshima.
Nyota umemaliza. Na mimi nitarudia alichokisema Nyota. Wapo wasanii wengi sana ambao wamezizima zao nyota kwa sababu wanajisikia wao ni mastaa. Yaani wanajihisi kwamba wamefika. Hakuna kufika. Heshimu wa chini na wa juu. Heshimu pale ulipotoka. Sawa sawa. Hakuna kitu muhimu kama alichokwambia, heshima ndio kila kitu. Discipline. Umenielewa? Tafakari. Heshima yako ndio itakufungulia milango. Bila hiyo utabaki pale pale. Anyway, ladies and gentlemen, once again, wapi kelele kwa Hadasa? All right.
Okay, kwa kauli yake hiyo Nyota Ndogo obvious utajua kwamba Yaani hata yeye mwenyewe so far ako willing kuretire kwa sababu ameona tayari kuna mrithi wake. Yaani ni kambe tayari ametuacha sisi mafans katika mikono ya salama ya Adasa. Anyway, vile vile kama umekuwa makini ni kwamba ana uoga kwa sababu game imechange. Anyway, kama kawaida ni Michael Baya Machampali, ama ukipenda unaweza kuniita the four time award winning blogger, na si unajua hii ni Machampali Media, na siku zote wanakuambia usikubali upitwe na exclusive ambazo zinatokea. So unafaa ufanye nini? Subscribe, bonyeza subscribe, alafu pia bonyeza hicho kengele, alafu kila time zitakapokuwa zinachipuka utakuwa unapata notification. Kama vipi, tupatane next time. Bye bye.
Popote unapotaka kileleni nifike, mwenzako hoi tapatapa, nipe nikupe, mpaka pale tunogewa, simu usishushe, mwenzako funa mapenzi kutenda, siwezi shapata kudekea, nasitishiki ukichiti, najua mpenzi we wangu taregea, sababu si uchizi bu, ni kupendwa, nimependwa na wewe. Na mamangu akiniuliza tu, I'm gonna tell her I love you. Baba chikumala, name.
Mercury, get ready, Mercury. Mercury, get ready. It's the DJ, next Mercury. Wapi kelele Adasa wewe?
Asanteni sana.